Mheshimiwa Patrobas Katambi, mkuu wa wilaya wa Dodoma mjini, ndugu waandishi wa habari mliopo hapa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu wetu mwingi wa rehema na mwenye kustahili kuabudiwa kwa kutujalia uzima na afya njema kuwepo mahali hapa. Kadhalika tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa niaba ya viongozi wetu wote wa serikali zote mbili, Tanzania na Watanzania wenzetu kwa ujumla, ukiwemo wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dodoma mjini, kwa juhudi kubwa ambazo zinafanywa katika kukabiliana na maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayeongea mbele yako ni Lisa Peter Mkuyu, mwenyekiti mtendaji wa asasi ya Tuipende Tanzania, Kuokoa Jamii, ama kwa kiufupi Tutakuja, nikiwa nimeongozana na wenzangu kadhaa ambao ni Mrisho Ndili, makamu mwenyekiti, Happiness Mkuyu, mshauri, Abubakari Hamis, katibu, pamoja na Joseph Venus ambaye ni mjumbe. Sote kwa ujumla tukiwakilisha wenzetu ambao kwa sababu moja ama nyingine hawajaweza kujumuika nasi katika tukio hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shirika la serikali lisilo la kiserikali la Tuipende Tanzania Kuokoa Jamii Tutakuja lilianzishwa na madhumuni ya kuhamasisha na kuelimisha na kushirikiana na jamii kwa ujumla katika mambo mtambuka, katika mabano cross-cutting issues, yakiwemo afya, mazingira na biashara. Lengo mahususi lilikuwa ni kusaidia jamii nzima katika kukabiliana na ujinga, umaskini na mapambano dhidi ya magonjwa yaambukizwayo na yasiyoambukizwa. Sisi wana Tutakuja kama sehemu ya jamii tumeguswa na janga linaloitikisa dunia kwa hivi sasa la virusi vya korona, janga ambalo tayari tumeshaanza kushuhudia athari zake hapa nchini kwetu. Aidha, tumekuwa tukiguswa pia na juhudi ambazo serikali yetu imekuwa ikizifanya katika kukabiliana na janga hili. Na katika kuunga mkono juhudi hizo za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona tuiunge mkono kwa kile tulichojaliwa kutokana na michango ya wanachama wa asasi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kudra za Mwenyezi Mungu wetu mwingi wa rehema, leo hii tumefika ofisini kwako kwa lengo la kukabidhi vifaa vichache vya kujikinga na korona kwa ndugu zetu walio kwenye mazingira magumu, ambavyo vimenunuliwa kutokana na michango ya wanachama wetu pamoja na baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki zetu, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa madhumuni na kuanzishwa kwa shirika letu la Tutakuja. Tunaamini kupitia ofisi yako, ukiwa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ya Dodoma mjini, itakuwa ni rahisi kwa vifaa hivi kuweza kuwafikia watu waishio kwenye mazingira magumu katika wilaya ya Dodoma mjini. Ili kujikinga na virusi vya korona, Tutakuja tunakukaribisha wadau wote ambao wapo tayari kushirikiana na sisi katika mambo mbalimbali yanayohusu afya, mazingira na biashara ili kusaidia jamii yetu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini pia tunawasihi wafanyabiashara wote wanaouza vifaa vinavyosaidia kujikinga na corona wauze kwa bei rafiki badala ya kuchukulia hii kama fursa ya kujinufaisha wao kifedha, huku mamilioni ya Watanzania wakiishia kupata maambukizi ya virusi hivi. Ikumbuke kuwa Watanzania hawa hawa ambao wanawapandishia bei ya bidhaa hizi ndio hawa hawa wateja wao ambao uwepo wao ndio uendelevu wa biashara zao, na kudhoofika kwao kiafya au kupoteza uhai kutokana na kushindwa kudumu gharama za kujikinga na maradhi ndio udumavu wa biashara zao. Katika hili sisi wana Tutakuja tunapenda kupongeza mkuu wetu wa wilaya kwa juhudi za makusudi ulizochukua na kukabiliana na wafanyabiashara wa aina hii.
Na tunakuombea kwa Mungu akupe nguvu na uimara unaohitaji kuweza kufanikisha jukumu hili la kuhakikisha wafanyabiashara hawatumii janga hili na majanga mengine pia kama fursa ya kujinufaisha kifedha. Mwisho, nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama wenzangu wa Tutakuja, ndugu jamaa na marafiki zetu ambao namna moja ama nyingine wameshirikiana nasi kufanikisha upatikanaji wa vifaa hivi vichache tunavyokukabidhi leo. Na niwaombe Watanzania wenzetu kote nchini, kila mmoja kwa nafasi yake na nafsi yake, aone kuwa jukumu la kusaidia ndugu zetu wasiojiweza ni letu sote. Lakini pia tuendelee kusisitizana kila mmoja wetu katika jamii zetu ambazo zinatuzunguka kuchukua tahadhari kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya, kwani ni tahadhari pekee ambayo itatuokoa kama taifa. Asanteni wote kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania yetu na kuiepusha na madhara ya janga la Corona.
Ndugu zangu wana Tutakuja au taasisi ya Tuipende Tanzania Kuokoa Jamii, ambao mmefika ofisini kwangu leo kwa mapenzi yenu kabisa na kwa kumuunga mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kupambana na udhibiti wa Corona Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ninawashukuru sana sana kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye mwenyewe mmemtaja, lakini vile vile mwenyekiti wetu ambaye ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia Wizara ya Afya kwa ujumla ikiongozwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Sisi ni wapokeaji tu kwa sababu tunatekeleza wajibu ambao viongozi wetu wakuu wamesema na wanatuelekeza kwamba kwa wakati wote tuweze kuhakikisha kwamba tunapambana kuweza kuhakikisha tunazuia maambukizi ya ndani, lakini pia hata yale yanayotoka nje ya nchi kwa kuhakikisha tumedhibiti vipenyo. Kwa hiyo hii ni moja ya jitihada kubwa ambayo kwa kweli mmeifanya. Nakiri kupokea sanitizer 24, lakini vile vile nimepokea sabuni hapa 48, na vile vile mmeweza kutuchangia walau tishu 10, kwa maana ya package 10 pamoja na mask ambazo hizi zitaenda kwa wale watu ambao wana changamoto za kimaisha, wanaishi kwenye mazingira magumu au wana changamoto za kijamii, za kifedha, ambapo pengine wasingeweza kununua vitu kama hivi. Lakini jamani, ndugu zangu, Tutakuja, mmeona umuhimu kwamba kuna watu wahitaji na mmeangalia kundi hilo muhimu katika kuona namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na tumepokea kwa niaba ya serikali. Muendelee kuunga mkono serikali. Jitihada ni kubwa sana ambazo zinafanywa na serikali yetu. Mkikumbuka Rais aliahirisha shughuli za Mwenge, zaidi ya bilioni 1 ikaenda kwa ajili ya maandalizi, wakati huo tulikuwa bado hatujapata mgonjwa. Lakini hatua nyingine tukaenda kwamba baadaye ilipopatikana sasa kuna mgonjwa, alienda hatua ya mbali zaidi hata kuweza kutoa fedha nyingine kwa ajili ya kusaidia kukabiliana na janga hili. Na hatua nyingine pia aliweza kusitisha hata shughuli ya Muungano. Nafahamu tulikuwa tuna sherehe za Muungano na tulikuwa tuna sherehe nyingine nyingi tu ambazo zilikuwa zifanyike, lakini akaona kwamba hapana, hata Mei Mosi nayo tuiache, tukabiliane kwanza na janga hili ambalo lina athari kubwa kwenye uchumi wa watu, maisha ya watu, lakini pia taifa kwa ujumla, usalama wa nchi na afya za watu, hata ule uhai. Kwa hiyo kwa kuona kwa kipaumbele hicho, Mheshimiwa Rais pamoja na kuomba tuendelee kuomba, na akatoa siku 3 nyingine za ziada kwamba tuliombee taifa letu, na si tu peke yake kwa vifaa, kwa sababu hata nchi zenye vifaa vingi kama hivi na madaktari wengi hawakuweza kufanikiwa kupambana na corona kwa kiwango hicho. Wapo madaktari mabingwa wameondoka, wengine wapo, lakini pia wapo ambao wana fedha nyingi, wana madawa mengi, wana hospitali nyingi, hawakufanikiwa isipokuwa tu kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu na kutimiza masharti ambayo muda wote serikali yetu imekuwa ikiyaweka. Lakini vile vile mmetoa nasaha ya kwamba wafanyabiashara wasitumie hii kama fursa. Ni kweli, ukiangalia vifaa kinga hivi bei zimekuwa zikipandishwa kwa watu wasiokuwa waaminifu. Kwa na sisi kweli kama serikali tunachukua hatua, na nyinyi mmeliona hilo, mmeendelea kusisitiza na mmesema wafanyabiashara hao wanaowapandishia bei ndio hao hao kama wakiugua ndio wateja wanaowatarajia. Kwa liwe jambo la pamoja la kushirikiana kwa pamoja kwenye maeneo yote ya biashara, yawe maduka, mabaa, pabu, sehemu za starehe, sehemu mbalimbali ambazo zina mkusanyiko wa watu. Sisi kama serikali kwa maagizo ya viongozi wetu Tunahimiza sana wafate masharti yale ya kujikinga, kuweza kutumia vifaa kinga ambavyo ni pamoja na vitakasa mikono, kuvaa maski, lakini pia kukaa umbali ambao unastahili, vile vile kujipima kila wakati. Hata mtu tu mwenyewe ni vizuri tukahamasika kuwa unaenda unaangalia afya yako pia ni jambo zuri, kwa sababu ukigundulika mapema sio rahisi ukaweza kupata madhara kama yule ambaye itagundulika tayari ugonjwa umeshakutafuna sana. Na hali kwa kweli sio nzuri kama unavyofahamu kwenye maeneo ya nje ya nchi, lakini pia hata nchini hapa kuna maeneo walau kidogo athari imeanza kutuingia. Kwa kumbe tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari kubwa sana. Na kwa sababu mmeelekeza kwamba na mmelisema hili kwamba mnalenga wale watu ambao wasiojiweza, wanaoishi kwenye mazingira magumu, mazingira hatarishi, mimi na nyinyi nilikuwa natamani sana tuweze kuona kuna kundi la mama zetu Samaria kule na wazee wetu ambao wameathiriwa na maambukizi ya ukoma. Wapo ni jamii ambayo kwa kweli inahitaji msaada. Vipo vituo vya watoto yatima ambao sio rahisi kuvifunga kama jinsi ambavyo labda wakati mwingine shule zilifungwa. Kwa hiyo kwenye yale maeneo ambayo bado kwa kuna ugumu hata wao kufunga na kurudi nyumbani kwao, kwa sababu watoto yatima hawana wazazi. Kwa watarudi wapi? Matokeo yake wengine labda wameendelea kulelewa. Kwa ndio maeneo ambayo kwa kweli yana uhitaji mkubwa, na pengine hata hospitali kwenye maeneo mengine ya leba na maeneo mbalimbali tunaweza tukafika na tukajadili, tukaona sehemu gani ambayo ni bora zaidi kuweza kuwapelekea na wakawa wahitaji ambao mmekusudia. Na niwahakikishie tu hakuna kitu hata kimoja ambacho kitaenda tofauti na jinsi mlivyokusudia wana Tutakuja. Kwa hiyo ninawashukuru, najua nyinyi mmeonyesha mfano mkubwa. Kwanza ni vijana wadogo na katika ulezi mzuri kabisa wa dada yangu hapo, mmeona changamoto inayoikumba dunia. Lakini kama taasisi ya Tutakuja mmeona umuhimu wa maisha ya binadamu, mmeona umuhimu wa serikali kuiunga mkono katika jitihada zake. Mmejinyima vitu vingi sana, na nafahamu pengine mna changamoto hata za kupata fedha, ufadhili, usafiri, kupata ofisi, wakati mwingine mmepanga sehemu. Changamoto ni nyingi sana, lakini kwa moyo huu ambao mnaendelea nao, hakika nawaambieni Mwenyezi Mungu atawaona na atafungua milango ya kupata wafadhili ili muweze kuwahudumia watu wengi zaidi wahitaji. Kwa Mungu awabariki sana, na tunashukuru sana, tumevipokea kwa moyo mkunjufu, na tutashirikiana pia katika hatua nyingine ya kuvigawa ili vifike kwa kweli katika mikono sahihi.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.